Mimi nauliza nyinyi watu ya Matungu, hapa Matungu ni number 1. Hapa ndio iko ile wazee ya jamii ya Wahanga, na unaona wanavaa kofia, hao wazee wameheshimika, na unaona jamii imesema ni two term. Ama nimesikia namna gani? Nimesikia two term ya Mungu ni two term, si two term. Sisi Father tunakuomba maombi kwamba tukifika kanisa vile umeombea taifa tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu hatutaki tuishi kwa njia ya ukabila. Nimeona hapa wakiombea ukabila ishindwe. Si mmesikia namna hiyo? Hata wale walikuwa wanahubiri mambo ya shares, nimesikia hapa ikiombwa kwamba ukabila na shares ilikuwa moja, washindwe ama wasishindwe. Jambo ambaye naambia watu ya magharibi, mmekaa na kiongozi. Kiongozi ni Papa wa Roma. Kiongozi ni Fernandes Barasa. Wamekaribia hapo State House. Alafu hapa mnaambiwa muanze karata ingine. Mtakubali watu wa Western kuanza karata? Mimi nilikuwa nafikiria William Ruto akimaliza, na ni hivyo ndivyo inatakiwa hivyo, mtu ya Western Kenya akalie kiti bila kuwa mkabila. Watu ya Matungu tunaelewana? Tunaelewana ama tuelewani? Father wetu huyu akienda retire akuja asumbue father mwingine ambaye atapostiwa hapa kweli? Sisi tunataka wale wameenda retire waende na waende kabisa. Ama namna gani? Sasa mimi na wa challenge. Huyu father wenu ametuhubiria. Yule ako Uingereza ametuhubiria. Tuache maombi ya huyu father wetu tusikie Mwingereza akiwa ng'ambo huko. Tuache kukuja na Mlindo kwa sababu Nairobi ni mzuri. Tuache maombi hapa, tutafute maombi ambaye ni fake. Wangapi wanasema tutembee kwa njia ya amani, kwa njia ya amani hapa na Mlindo? Nataka kuuliza Father, si makosa nyinyi kupiga makoti na kuombea watoto ya magharibi wafike kwa hii utawala ya Kenya. Hii utawala ya Kenya itafikishwa na maombi ya Mungu na wapiga kura ya Wakenya. Ile inafaa tuanze kupendana kama jamii. Jamii ya magharibi, jamii ya hapa Western ikishikana, utawala itakuja hapa Western. Mlambura watu yangu ya Matungu.